Na haligani na ujambo, karibu sana mwanamichezo. Baada ya mchezo kutamatika Simba Sport Club dhidi ya Azam FC hapa Gombani Pemba. Simba wameibuka na ushindi mnono sana bao moja na wameondoka wamenyanyua kikwapa, furaha tosha. Wale ambao wamezungumza kwamba Ahmed Ally ana gundu gundu basi limeisha baada ya kuvuka bahari na kuja Pemba. Niko na Shabani Mpira Pesa atazungumza yale ya kimichezo. Jina langu ni Shabani Bushiri, nyuma kamera Cholokani. Shabani, naona furaha imerejea tena Msimbazi.
Naam. Nimefurahi sana, nimefurahi sana ila huwezi kuzungumza bila kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye na ndo ametufanya mpaka tumefika huku, na baada ya maneno mengi lakini tumefika Pemba na tumekuja tumepambana. Baada ya misukosuko mingi tumepambana, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Mechi yetu tumemaliza salama na tumechukua ubingwa. Kwa hiyo niwapongeze wachezaji, mwalimu na benchi lake la ufundi chini ya msaidizi wake Suleiman Matola. Lakini nichukue nafasi hii kuwapongeza viongozi wangu Mzee Magoli na mwenyekiti wa wanachama Muktadha Mangungu na CEO wa klabu ya Simba Bi Zubeda Sakuru. Wamefanya kazi kubwa sana kuhakikisha timu yetu inaenda kufanya vizuri katika mechi ambazo zilizobaki, na wanachama wote na mashabiki niwaambie yaliyopita singwele tugage yajayo. Tuchachukua kombe, wale wanaotusema acha tuseme, lakini Simba na ndo machampion wa Federation.
Shabani, ulizungumza kwamba hutotokea Pemba, lakini tumekuona Pemba ghafla sana, nikastuka hadi mimi mwenyewe.
Nashukuru sana kwa kuniuliza swali tamu kama vile asali ya maziwa, kwa sababu ujue hii mechi ni ngumu, ilikuwa ngumu sana, na si wengine hatuji huko kwa sababu ya viewers au kujitangaza mtu fulani ajue kama mimi nimekuja. Hapana, mimi ni kiongozi na ni kiongozi wa tawi kubwa sana. Katika matawi ya nchi hii huwezi kutaja tawi la Simba katika matawi matano usitaje Mpira Pesa, sio kweli. Na kila mtu anajua thamani ya Mpira Pesa ni nini. Kwa hiyo mimi siungani na watu ambao wanakuja kwa sababu ya viewers, hapana. Mimi nakuja kwa sababu ya kusupport timu ya Simba. Nilizungumza vile kufikisha ujumbe kwa sababu ya mashabiki ambao wamenizunguka kwenye tawi na wamezunguka kwenye matawi mengine na nchi nzima. Na nadhani kilio kile kwa yale maneno, kilio kile kimefika. Mwakani kuna vitu lazima vitaenda kurekebishwa katika mashindano yajayo, ili wajue fainali na nusu fainali watatutangazia wapi na watatutangazia kwa nani wakati na ipangwe sehemu sahihi. Ujumbe tayari ushafika. Sasa kuna watu wametaka kufufua majina yao ya ambayo tayari yalishapotea kwa kupitia kwangu mimi. Nimeona wakati niko njiani natoka Dar es Salaam na kuja Tanga, kuna mtu kanitumia klipu ya kijana mmoja yuko Karume pale, sijui anaitwa nani yule, ana tawi lake moja Karume pale, anasema kwamba kanipa masaa 24 mimi niombe radhi. Mimi ni mtu mkubwa sana kwenye klabu ya Simba kwa nafasi yangu. Kuna wakubwa wengi, lakini katika nafasi ya watu ambao wanapambania klabu ya Simba, ukiwataja watu 100 inawezekana jina langu lipo. Mimi sio mtu wa kutaka viewers, mimi sio mtu wa kupelekwa mbio. Mimi natengeneza mipango ya klabu ya Simba watu tufurahi. Leo kuna kazi maalum nilipewa baada ya kumaliza jukumu lile la kufikisha ujumbe TFF. Uliniona nilisema tena, na nilivyokuwa nakuja Tanga nilizungumza tena. Kilichonileta Tanga nimefanyikisha kwa 100%. Niwaambie nilioshirikiana nao wa Dar es Salaam na Pemba na viongozi wangu wa klabu ya Simba walionituma kuja kufanya jukumu hilo, mpaka katika nafasi ya watu waliohakikisha ubingwa umebebwa, na mimi nafasi yangu imo. Kwa hiyo niwaambie viongozi wangu, niwashukuru sana kwa sababu wameniamini. Mheshimiwa Muktadha Mangungu pamoja na Mzee Magoli na CEO wa klabu ya Simba wanajua nilichokuja kukifanya huku, lakini kwa mtu mwingine ambaye Karaka Event na Kubeli hawezi kujua mimi huku nimekuja kufanya nini, kwa sababu kuna watu wanaongea akiwa na Kubeli na Kvanti. Hao watu wa hatari sana kwa klabu yetu. Lakini mimi niseme niwapongeze mashabiki wote walofanikiwa, na tuseme tu ubingwa ni wa wanasimba wote.
Shabani, ulivyokuwa unazungumza kuna baadhi walikuwa walikuambia hauna pesa, ndio maana unasema hauendi Pemba, lakini uliofika hapa mwaziba midomo, na kuna kama ulivyozungumza kwamba kuna baadhi ya watu wanakupiga kijembe namna ambavyo unazungumza. Unawaambia nini watu kama hao ambao wewe unapambania klabu au unaona kama unaizofisha klabu?
Jukumu langu la kazi yangu kutokana na heshima nilokuwa nayo kwenye tawi langu. Kwanza nimekwambia mimi ni kiongozi, mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi. Huwezi kutaja matawi matano ya klabu ya Simba ambayo anapambania Simba kila mwaka ukakosa kutaja Mpira Pesa. Huwezi. Lakini mimi ni kiongozi wa watu wote ambao wapo katika hamasa za klabu ya Simba, ukitoa Ahmed Ally, Chiko na watu wengine, lakini hata mimi vile vile katika hamasa na nafasi yangu. Leo unaona hii?
Ngoma hiyo.
Hii nini?
Hii ngoma.
Hawa vijana nimekuja nao.
Wewe.
Hawa vijana tumekuja wote. Na hawa katika jukumu la kuhakikisha Simba wanachukua ubingwa, na hawa wana nafasi. Kama unakula Kubeli na Kvanti au Konyagi, huwezi kujua thamani ya hawa vijana. Unajua nalirudia hili neno kwa nini? Mtu akila Kubeli na Kvanti kishanganika na kuwaje?
Anakuwa kama
Anakuwa kama mwehu. Mimi nazungumzia Simba.
Umeona hii ngoma imekuja na vijana watano.
Nauli juu ya nani?
Tumekuja yani katika hao vijana katika kundi lilivyokuja, tumekuja na mimi na ndio kiongozi wao katika hilo kundi.
Kwa hiyo akili mkichwa.
Sasa aliyesema kwamba mimi nimeshindwa kuja Pemba hapa wapi? Wewe mtangazaji unanioji mimi nikiwa wapi? Nimetetereka. Kuna mtu kaonesha kadi ya CRDB, kasema yeye ana hela. Hivi kadi ndio pesa? Kadi ndio pesa? Pesa ni hela. Umeelewa mdogo wangu? Kadi ya CRDB hata mimi ninayo. Hebu leta begi langu. Maana kuna watu juu hawaelewagi. Mimi watoto wangu wote, kila mtoto ana akaunti ya benki. Na sio kuonesha.
Kwa hiyo unaweza kumlipa kwa mtoto wako.
Mimi labda nimwambie kadi aliyoonyesha kwamba yeye ana hela, ameonyesha kadi. Usioneshe hela, onesha hii nini? Sio kadi yangu ya benki. Umeelewa? Lakini kama hela hakuna katika wallet, inawezekana hii kadi yako kwenye akaunti yako hamna hela.
Kwa kadi ipo na wallet imejaa pesa.
Mimi nimekuja Pemba. Huyo alosema tukutane Pemba umemwona? Nitafutie hapo. Mimi sizungumzi kwa sababu ya Kevant na Konyagi. Mimi naizungumzia Simba Sports Club.
Kwa Konyago zinawafeli.
Mimi nazungumzia logo ya klabu ya Simba. Mtu kishakula Kevant ukiweka na kubeli huwezi kuwa na akili sawa sawa. Kwa hiyo mimi niwaambie watu wajifunze. Ligi imeisha. Kwenye ligi ijayo lazima tuwagundue wale wanaokula Kevant na Konyagi na kuizungumzia Simba. Alafu lazima wagundue watu wanaojua thamani ya logo ya klabu ya Simba.
Na sio wanaozungumza zungumza.
Sio wanazungumza ovyo. Ndio maana nimekwambiaje? Mimi safari yangu nimetoka jana usiku, kuna mtu alijua? Nimeingia Pemba leo, yuko mtu alijua? Ameniona uwanjani. Jukumu nililopewa na viongozi wangu niliowataja, nimekamilisha, narudi Dar es Salaam.
Paredi leo ilipigwa kwa Dar es Salaam. Kwa namna ambavyo nimewasikia watu mitaani ni kama Simba Sports Club mmezima paredi Shabani. Mmefanya mipango ya watu siende Shabani.
Sio paredi ile mchaka mchaka chinja. Mimi jana nilisema wale wanafanya mchaka mchaka chinja, sisi ndo tunaenda kupiga paredi. Na mchaka mchaka chinja yao baada ya kutoka huko Simba tuko Pemba, wamekutana na goli la Mwamba. Yaani kila wakinyanyua kombe lao lile la plastiki, wakiangalia goli wanamuona Mwamba anafanya hivi. Mwamba wa Lusaka wamezimika. Baada ya hapo chuma kimepigwa Gombani Pemba. Pale na ndo ile mchaka mchaka imevunjika moja kwa moja.
Na walisema watashirikiana kwa kiroho hadi kiroho. Tujawaona hapa Shabani.
Niwaambie wana Simba, niwaambie labda kuna watu hawajui. Mechi zote tulizocheza hakuna mechi ambayo hawajashiriki kutusaliti sisi tufungwe. Hakuna hata hiyo. Lakini zote tumenyoa. Haya, watamsaidia nani? Na walisema nasaidiana kimwili. Mechi imeisha na tumewafunga, waende wakasaidiane kimwili wakiwa ndani.
Shabani, wachezaji wa Azam FC wamesusa tena.
Hawana discipline. Hawana discipline, hawana nidhamu.
Kwa nini naambia hivyo?
Kwa sababu wameiga vitu ambavyo wametumwa na wale ambao na wao hawana discipline. Kwa hiyo mimi siwalaumu kwa sababu wameagizwa, acha wafanye kile ambacho wale wenzao wamefanya na wenyewe wanafanya. Hawana discipline. Kwa hiyo vilabu ambavyo havina discipline kwa sababu ya maelekezo ya wale, si walisema wanaungana. Kwa hiyo discipline ya wale kwenda kuvalia kukubadilishia nguo katika nyumba ya mtu na discipline ya kususa medali, akili zao zinafanana. Acha waende kugandiana, lakini Simba ndo champion wa federation.
Viwango vimekuwa bora sana Shabani leo kwa wachezaji mbalimbali, lakini nikizungumzia mchezaji mzao wa Azam FC Sop ameendelea kuwa bora sana. Siri ya ubora wa Sop na alitoka majeruhi. Unadhani ni hivi Shabani?
Mazao ya klabu ya Simba. Mazao ya klabu ya Simba. Yule kijana wetu na kafanya kazi iliyotukuka, tumwambie Sopa amefanya kazi vizuri, apambane, then ataenda kufanya vizuri mbele, na tunamtakia kila la heri katika maisha yake ya mpira.
Fei ameonekana kughadhibika sana baada ya kadi kutoka nyekundu. Alionekana kabisa kutaka kabisa kumvamia refali. Pengine kadi ndio imewanyongonyesha au shida iko wapi Shabani?
Alipiga Fei. Ukipiga katika mpira
Kosa pia.
sio soka ni nyekundu.
Lakini inaonekana Libasse kama naye alianza.
Alianza lakini mwamuzi ametoa maamuzi. Na tunarudia tena, waamuzi nao wana makosa yao. Lakini tuseme mechi imepita, kila malalamiko tunaolalamika nadhani wao wenyewe wameona. Sasa waende wakakae wakatafakari ligi ijayo na federation na mashindano mengine, waende kuwafunda waamuzi wao ambao hata president wa TFF anasema waamuzi hawana makosa. Arudi tena aende akakaa nao chini inshallah.
Refali, umeonaje performance yake leo? Mchezo leo ku maintain kutokana na game ilikuwa ngumu, game ilikuwa tough, lakini pia ni final.
Marefali ni wale wale tu. Hamna kitu kilichobadilika. Waende wakajifunze. Mpira unaenda kuwekwa pesa na watu. Wathamini pesa ya watu wanaoiweka. Wakae chini watafakari, wajifunze. Ligi ijayo tunahitaji waamuzi waliokuwa bora ili tuweze kufuata furaha. Nashukuru sana.
Asante sana.